Watumishi wa Mungu mahali pale mlipo, Bwana watie nguvu. Ninatambua changamoto za wachungaji, mapito, vitu vingi, kutukanwa, mwingine anahama, anaomba mshirika uhame, lakini Mungu ni mwema. Amina.
Amen.
Pia watoto wachungaji, Mungu watie nguvu mahali pale mlipo, na wamama wachungaji. Hiyo ni idara ambayo ni ngumu sana. Watoto wachungaji wakati mwingine wanasema uchungaji sio kazi nzuri, lakini ndio kazi kwa kupita kazi zote. Amina. Lakini pia wamama wachungaji, Mungu awatie nguvu. Wakati mwingine mnalala njaa, wakati mwingine waume zenu wanamaliza mwezi hawajaja, mpaka unasema nimeolewa na kitanda. Hapana, ni kazi ya Bwana. Amina.
Amen.
Mungu awatie nguvu. Mama wachungaji mikono walipo. Haleluya.
Amen.
Wanatakiwa simameni jamani, simameni.
Amen.
Amen. Ni watatu tu. Wengi. Amina.
Amen.
Mnapoona hivi hawa mama wachungaji kuna vitu vingi wamevichukua. Amina. Basi.
Si kitu ambacho nataka niwashirikishe watu wote popote pale mlipo ni kwamba watumishi wa Mungu na wajakazi wa Yesu Kristo, ni kwamba tunahitaji kuombea huduma hii ya uinjilisti na upandaji makanisa. Ni huduma ambayo ina changamoto sana katika kuifanya, lakini pia ni huduma ambayo ni kubwa sana katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu pasipo uinjilisti, pasipo moyo wa uinjilisti na upandaji makanisa, hakuna kanisa duniani. Kwa hiyo ninawaombeni katika uinjilisti huu ambao tumefanya mahali hapa, hebu kila mmoja aondoke na mwito wa kuombea uinjilisti na upandaji makanisa. Lakini pia pamoja na kuombea, tunahitaji kila mtu aweze kuguswa, aweze kupata mzigo kwa ajili ya hii kazi. Yaani kama wewe ni Mkristo, hivi ambavyo tumekushuhudia mpaka tumepanda kanisa, leo uko mahali hapa na wengine wanaotusikiliza pengine mitandaoni, tunakuombeni uweze kuguswa kwa ajili ya kuwezesha kazi hii ya upanzi wa makanisa na uinjilisti. Tunakutana changamoto nyingi sana. Pamoja na changamoto hizo, hatuachi kufanya kazi ya Kristo. Hivyo niwaombe wote mliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na timu nzima na wengine ambao pia huwa tunashirikiana nao katika kazi hii ya ufalme wa Yesu Kristo, wengine katika bara la Ulaya, wengine katika bara hili la Afrika. Niwaombe tu tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kushikana mkono kwa kutiana moyo katika kazi hii. Niombe wewe mama, wewe baba, kijana, binti, popote pale ulipo katika ushirika huu wa huduma ya upandaji makanisa na pengine popote, hebu tushikane mkono kwa sadaka za Peleka Injili na Yesu Kristo atakubariki. Hebu guswa popote pale kila ambacho utabarikiwa kukitoa ili tuifanye kazi. Tunakuta changamoto za usafiri, kusafiri ni shida sana. Lakini pia tunapofika ukodishaji wa vyombo, hatuna vyombo vya muziki, tunakuwa tunakodi. Tunashukuru ikiwa mtu atabarikiwa na kutusapoti hata vyombo.